Baby, mwili wako uko hapa, lakini akili yako sioni ikiwa hapa.
Wasiwasi wako pia. Ila mimi niko sawa. Kwani naonekanaje?
Sijakuzoea hivyo tu. Unamwaza rafiki yako?
Baby jamani, hapana. Tushamaliza huko. Mimi niko sawa. Maybe hofu ya ndoa.
Aha, hofu tena ndio ujiandae. Tena kuna baby take.
Japo natamani tungeishi kule wenyewe tu baby.
Sioni baby. Tutaishi hapa hapa na Biteki.
Kazi nitakuwa nayo.
Sio ndogo ila mzoee.
Niachie. Oh, niachie dafa.
Dogo, acha dharau. Mimi unipati hata kidogo mdogo wangu, na unalijua hilo.
Hilo unajua hapa ni kwetu. Na nina uwezo wa kuamua chochote juu yako.
Bado unaleta dharau, sio? Sikia. Kutoka leo acha dharau dogo, nitakuvunja vunja.
Hapa ni kwetu. Unajisahau sana.
Kwa hiyo kama ni kwenu ndio nivunjie heshima, sio? Sikia, nilikwambia mimi sina shida na makazi.
Wewe endelea kujisahau hivyo hivyo.
Na ole wako utoke, ndio utajua mimi ni nani.
Hasa ndo nini uwashi jamani? Tulikubaliana nikifika hapa na kukuta. Ah. Simu nakupigia upokei jamani. Ah. Sasa nitakaa hapa hadi saa ngapi? Si ni kusudi hizi.
Stella, nisamehe sana. Sijakuona muda mrefu mpenzi wangu. Nipo mazingira ambayo kukuona ni ngumu. Sele, unayumba mwanangu. Unayumba. Stella kashafika pale ananipiga simu kinoma, mimi sishiki.
Okoa jahazi basi, maana hali si hali mwanangu.
Samahani, nikusaidie nini?
Stella,
Shemeji Sele, huwezi amini sijakujua kabisa, ni umebadilika kwa kweli.
acha zako jamani. Mbona niko vile vile tu.
Mtu nafikiri mwenyewe anajijua, sisi tunakuona ndo tunakujua kama umebadilika.
Sawa, twende nyumbani basi. Huyu jamaa bado hajatoka kazini.
Mbona niliongea naye na tukakubaliana kabisa na kuja kunifuata.
Shem jamani. Kwa hiyo mimi kuja kukupokea hujapenda, sio?
Hapana, sijasema hivyo bwana. Nimekaa tu sana hapa, ni mpaka nimeboreka.
Haya, twende nyumbani. Tutaongea zaidi tukifika.
Baby, nilikuwa nasikia unaongea na simu. Ni nani huyo tena jamani?
Ni Sele huyo amenipigia eti anataka niende.
Leo atanisamehe shemeji yangu. Maana hauna hata siku tatu. Utahama pia.
Mimi sina shaka my love. Lakini leo bibi simuoni leo.
Umemmisi eh? Angekuwepo hapa pasingetosha. Na sijui hata kaenda wapi.
Hujui kaenda wapi? Kweli mnamwacha umri ule atembee mwenyewe?
Bibi Teki hapa da humpotezi. Tena ukitaka kugombana naye, mwambie bibi hapa jijini usitembee peke yako. Ushazeeka. Ugomvi wake utaomba po.
Nawaza ujana wake sijui alikuwaje.
We, usiombe usimuliwe.
Hodi.
Karibu. Karibu. Karibu shemeji yangu. Hapa ndio home.
Asante. Natamani kumuona Ashi Shem. Naomba nipeleke kazini kwake.
Shem, pumzika kidogo, kisha nitakupeleka, usijali.
Sawa, japo nimemisi sijamuona muda kweli.
Najua hilo utamuona tu.
Japo najua utanificha. Miaka yote hii niko mbali. Ashi hana mwanamke kweli?
Amtoe wapi jamani? Hacha wivu. Unajua Hashi ana mambo mengi. Okay, dakika moja tunakuja.
Sawa.
Kuzo, umekaa mwenyewe na unaonekana mpweke.
Joy, leo kuna mtu nimemkumbuka sana.
Ila unajua nini Joy? Nafurahia kwa sababu naenda kuolewa.
No Kuzo. Najua nini kinachokusumbua. Ila usijali, utapata mwaminifu.
Unajua nini Joy? Naelewa mahusiano jinsi yalivyo. Ila nakusapoti kwa sababu najua Hashi anakupenda kwa dhati sana. Maana waliokuwa wengi wanakuja katika maisha yetu kwa sababu tu ya maslahi.
Nakuelewa sana. Ila utapata tu mtu mwaminifu.
Sawa, naamini hivyo.
Nilitoka kumwangalia Biteki.
Si unamjua bibi yako? Nilikuwepo naye hapa, lakini amenikimbia na ameenda kuvuta vitu vyake.
Hapoi bibi yako jamani.
Mimi sasa hivi sitii neno Joy. Naangalia tu. Maana ukitia neno tu.
Kichambo kinakuhusu.
Si unamjua bibi yako.
Hatari na nusu nakwambia. Ah! Baby, unajua leo ni tofauti na nilivyokuzoea. Nini shida jamani?
Sijihisi vizuri. Kichwa kinauma.
Kimeanza saa ngapi? Twende basi hospitali.
Hapana. Nipe tu painkiller nitakaa sawa.
Sasa painkiller mimi sina, hadi niende dukani.
Nipumzike kidogo kisha nitaenda kununua.
Sawa mpenzi wangu. Ila pole.
Upenyo huu wa dukani ndo nitautumia kumuona Stella.
Utakufa kwa mawazo mzee. Fanya jambo juu ya huyu mjinga mjinga, la sivyo
Yaani ningejua huyu mbwa angenifanyia hivi, nisingemsaidia walai.
binadamu hugeuka. Tunatakiwa tujifunze sana.
Mipango yangu ya kwenda China imekufa.
Sema ulijisahau sana na wewe, hadi unapigwa picha.
Ndugu yangu, siku ya kufanyani miti yote uteleza. Yaani najuta hapa da.
Ngoja nitafakari, tutajua tu, ila lazima tumfunze adabu jamaa yako.
Shem, muda unaenda.
Una wasiwasi tu shemeji yangu. Foleni hizi.
Toka unaambia anakuja ni muda sana Shem.
Lazima apambane. Unajua alikuja huku kutafuta kazi ili amtibie mama yake, lakini imeshindikana.
Maskini. Nasikia hata kumzika hajamzika.
Ya, ndo anapambana. Usijali, atafika soon.
Likipita lisaa utanipeleka sehemu anafanyia kazi.
Au utanielekeza tu hata mimi mwenyewe nitaenda.
Sawa, ila soon anafika tu shemeji, ondoa shaka. Ashi, unaletea majanga huku mzee. Hebu rudi basi.
Halo. Bye. Mzima? I say, simu yako imeni surprise sana. Ah, bibi yuko mazoezini. Oh, karibu sana. Wow. Nitafurahi sana nikikuona kwa kweli. Basi sawa. Bora Vai uje. Kiboko ya Bibi Teki. Angalau tutapumua kidogo kwa kweli.
Vipi Kalala?
Unafanya vitu kienyeji ise. Amekasirika huko.
Usinilaumu basi. Wewe unajua kila kitu. Sasa mimi ningefanyaje?
Kwa nini Joy na control? Lazima usimame na uwe na sauti.
Nimekuelewa, acha kunilaumu basi, atasikia.
Acha asikie. Unanikwaza.
Pole, next time hatajirudia.
Sasa iko hivi. Unafanya kazi hoteli mjini kutoka usiku. Simu hairuhusiwi na leo ulikuwa na emergency.
Sawa, nimekuelewa.
Vipi Kuzo? Biteki kanipigia simu.
Hata mimi kanipigia simu. Lakini na imani kakwambia kile ambacho ameniambia mimi pia.
Achana naye bwana. Mimi muhimu Ashi anioe tu.
Kusema kweli hata mimi mwenyewe sasa hivi natamani sana ndoa, ili niweze kumfunga mdomo Biteki. Maana humu ndani masimango yamezidi sasa.
Achana naye. Kwani hujamzoea bibi yako?
Nimeshamzoea. Naona leo ulikuwa na mister.
Tulikuwa tunapanga mipango yetu. Tulikuwa kwenye nyumba ile ulikuwa ukiishi mwanzo.
Muhimu sana. Ikiwezekana bora mkaishi kule. Hapa mimi uniache tu na kivuruge wangu.
Mwenzangu we. Haya, sasa hivyo nimekuja mara moja. Narudi tena kwa Ash, ameenda hospitali anaumwa na kichwa.
Sasa mbona hujaenda naye?
Nilimwacha aende tu mara moja, ila ngoja nimuwahi.
Oh, basi sawa.
Pole mpenzi wangu, ni kazi ya Mungu.
Nimepoa, namuombea tu.
Nipo na wewe. Nataka tuanze upya maisha yetu.
Haina shida. Karibu mpenzi wangu.
Asante.
Ndoto yangu ya kila siku ilikuwa ni kuishi naye.
Nataka kula sasa nipumzike.
Baby, mimi nimekuja mara moja tu. Natakiwa kurudi ofisini.
Baby, ofisini usiku huu?
Yeah, my love. Mimi nafanya kazi hoteli. Leo shift yangu ilikuwa ni usiku, lakini nimeaga mara moja nje kukuona.
Hata sikuwa nawaza kama uliacha simu.
Punguza mawazo Kuzo, shauri yako.
Tena kabla sijasahau, Vai amenipigia simu. Anakuja hivi karibuni.
We, usiniambie nyumba itawaka moto hii.
Bora Vai aje tu. Biteki aache kutuonea.
Anakuaga mpole bibi yako, simpatii picha.
Yaani huwezi kuamini, mimi natamani aje hata kesho, maana bibi yako kazidi humu ndani sasa.
Waarabu wa Pemba nyi, hata siingilii vita vyenu.
Kama kazi wakufukuze tu, siwezi kukuruhusu utoke usiku huu.
Baby, lakini ndo maisha yetu haya.
Hapana Ashi, hutoki tena. Na ukitoka mimi narudi nilikotoka.
Nitafukuzwa kazi mwenzako.
Ufukuzwe tu, ila huwezi kwenda kokote my love.
Sawa, hakuna shida.
Da, tamjibu nini sasa Joy? Bora nizime tu simu liwalo na liwe.